Wengine.
Haya, tunawakaribisha wageni wote ambao mmetoka sehemu mbalimbali. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu hapa na tunashukuru kwa kuchukua huo muda wenu kuja kukaa pamoja nasi, kuja kutembelea kituo chetu hapa ambayo ni kituo cha watoto, wazee wa kiume na wa kike, ni watoto wahitaji, ni wakina babu na wakina bibi ambao ni wahitaji. Kituo chetu hapa kinaitwa kwa jina Shirika la Upendo au Missionaries of Charity, ambayo limeanzwa na Mtakatifu Mama Teresa wa Calcutta, ambao wengi wenu pengine mmeshawahi kumuona kwenye video, kwenye wapi mitandao, na ndiye yule pale ambaye ameshika mtoto, ndio yeye mwanzilishi wa shirika letu. Shirika letu limeanza huko India kama tunavyosema Calcutta, ambapo ni mahali huyo Mama Teresa alianza hili shirika. Na hili shirika limeanza kwa nia ya kuwasaidia watu wahitaji, maskini wa maskini, yule ambayo ukimwacha hana mahali pengine, hana mtu wa kumsaidia. Na ndio shirika letu linasaidia watu kama hao, wale walioelemewa, hawana ndugu, hawana mtu yeyote wa kuweza kuwasaidia, au pengine wana ndugu labda wakaacha wakaenda kutembea sehemu mbalimbali.
Sister, tunashukuru sana kwa mapokezi haya tuliyoyapata. Sisi tukiongozwa na viongozi wa kutoka klabu ya Young Africans, lakini pia tunaye head coach wetu Coach Nabi yuko pale na jopo lake la benchi la ufundi, assistant coach, madaktari, team manager na viongozi wengine. Lakini pia unawaona mbele yako ni wachezaji wa timu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria wa Tanzania, na ndio timu tunaita timu ya wananchi. Timu ya wananchi kwa sababu ni timu ambayo imekuwa misingi yake ni misingi ya kuleta uhuru katika nchi hii, lakini pia ni misingi ya kuleta umoja wa kitaifa. Tunakushukuru sana mama, na naomba mpokee zawadi zetu kutoka Young Africans na GSM Group.
Asante sana.